Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante.
Vita kati ya taifa la Ukraine pamoja na Urusi vinaonekana kuzidi kushamili kwa kasi ambayo siyo ya kawaida, hasa kutokana na ripoti ambazo ziliweza kutolewa na vyombo vya habari vya DW pamoja na BBC. Wiki kadhaa zilizopita ilionekana hakukuwepo na utulivu hata kidogo katika taifa la Ukraine, hasa kutokana na kile ambacho kilikuwa kikishamili na kuonekana kuwa thabiti, yaani mashambulizi yaliyokuwa yakitekelezwa na taifa la Urusi pamoja na jeshi la Ukraine ambalo lilionekana kutoa kisasi kwa majeshi ya taifa la Urusi. Hata hivyo, kwa kile ambacho kimezidi kuonekana kwa tarehe za hivi karibuni na hasa leo tarehe 31 ya mwezi wa 10 mwaka 2022, imeonekana kuna mashambulizi ambayo yametekelezwa na majeshi ya Urusi katika nchi ya Ukraine yakisambaratisha zaidi ya makombora yapatayo 50 ambayo yalikuwa ni silaha zinazomilikiwa na Ukraine. Shirika la habari la Mira Now liliripoti kitu ambacho kilionyesha ya kwamba wananchi katika maeneo ya Kharkiv, hasa kaskazini mashariki mwa Kharkiv, walishuhudia valangati ambalo halikuwa la kawaida baada ya mashambulizi makubwa sana ya majeshi ya Urusi siku ya leo. Hata hivyo, haikuwa Kharkiv tu ambayo iliweza kuripotiwa. Kiev nayo iliweza kupitia changamoto hiyo ya mashambulizi, na huku ikionekana sasa watu wakizidi kuambiwa na mamlaka zao wakae katika nyumba zao ili kujikinga na hatari zozote zile ambazo zinaweza zikatokea. Mimi nikutakie wakati mwema. Asante sana kwa kuchagua media hii hapa. Tukutane wakati mwingine kwa habari kama hizi hapa. Bye bye. Naitwa Laban Jafet Mkanda, mpaka wakati mwingine, kwaheri.